Na Mungu wetu mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Asante kwa sababu ya kutujalia nafasi kama ya leo, na ili kwamba tuweze kuendelea na ujumbe katika viwanja hivi. Tunashukuru kwa msikilizaji wetu, mjalie neema anaposikiza neno lako apate kuelewa. Nasi ututumie kama vyombo vyako kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Uwe pamoja nasi tunapoanza hadi tamati, tukiomba ulinzi wa malaika wako watakatifu, jeshi la mbinguni lipate kuwa pamoja nasi. Tunaomba Roho wako Mtakatifu akawa mwalimu wetu kutufundisha na kututia kwenye kweli yote. Ndilo ombi letu katika jina la Kristo Yesu aliye Bwana na mkombozi wetu.
Amina.
Amina. Basi tunakukaribisha na ili kwamba tuzidi kuendelea kwa pamoja katika kuyachunguza maandiko, tunazidi kuangalia Babeli ya mwisho duniani kuanguka. Ufunuo 17, naomba nisomee mstari wake ni ule wa 3, msomaji.
Ufunuo 17.
Ukisoma Ufunuo 14 mstari wake ni wa 8, maandiko anasema kisha malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli, mji ulio mkubwa, maana ndiyo uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya usherati wake. Kwa hiyo kipindi cha duniani kuna kitu ambacho kinaitwa Babeli ambayo imeanguka, na ndio tunataka tuangalie hiyo Babeli ya mwisho duniani kuanguka ndio gani? Naomba nisomee Ufunuo 17 mstari wake ni wa 3, twende.
Ufunuo 17 mstari wa 3.
Ubarikiwe.
Akanichukua katika roho hata jangwani,
Acha sasa Yohana katika maono akachukuliwa na Mungu katika maono hata jangwani, akaona nini?
nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana,
Ndiyo, akaonekana mwanamke amekalia mnyama mwekundu sana,
mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa 7 na pembe 10.
mwenye, endelea,
Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha damani na lulu.
na ndiyo, na endelea.
Naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake
Yaani Biblia inasema huyu mwanamke alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake,
kilichojaa na machukizo na machafu ya uasherati wake.
na endelea,
Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri,
katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa la siri gani?
Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi.
Mama na tulia. Kwa hiyo hapo tunaona Babeli ya mwisho duniani yenye kuanguka. Maandiko yanasema ni Babeli mkuu, mama makahaba na machukizo ya nchi. Kwa hiyo Babeli ya mwisho duniani ni mwanamke kahaba ambaye amekalia mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, na ako na vichwa 7 na pembe 10. Sasa tunaanza pale mwanamke katika unabii wa Biblia, tuliona inasimulia nini? Waefeso 5 mstari wa 25. Tunahakikisha kwamba ni Biblia peke yake ndio itatafsiri mambo hayo yaeleweke kwa kila mmoja. Tuende.
Waefeso 5 mstari wa 25, neno la Mungu linasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyoipenda kanisa.
Ndiyo nini? Enyi waume, ndiyo tulia. Maandiko yanasema wanaume wapende wake zao kama vile Yesu Kristo alipenda kanisa. Sasa Paulo anamaanisha nini anaposema hivyo? Mstari wa 32, soma.
32, siri hiyo ni kubwa,
Siri ya mwanaume kupenda mke wake, hiyo ni siri kubwa.
ila mimi nanena habari ya Kristo na kanisa.
Na kwa hiyo katika unabii wa Biblia mwanamke ni kanisa, mwanaume ni Kristo Yesu. Kwa hiyo mwanaume, Yesu anafananishwa na mwanaume, nayo kanisa inafananishwa na mwanamke. Sasa shika hiyo pointi. Sasa huyu ni mwanamke kanisa, lakini kanisa ni kanisa kahaba, limekalia mnyama. Maana ya mnyama katika unabii wa Biblia ni nini? Naomba nisomee kitabu cha Danieli 7 mstari wa 23, msomaji. Danieli 7:23. Mwanamke kanisa, naye mnyama anasimamia nini? Danieli 7:23, msomaji.
Kitabu cha Danieli 7:23, akanena hivi, huyo mnyama wa nne atakuwa ni ufalme wa nne juu ya dunia.
Twende. Huyo hata asante. Kwa hiyo maana ya mnyama ni ufalme. Sasa hili kanisa, lakini kanisa ambalo linaendesha serikali, yaani ni kanisa la kiserikali, ni kanisa la kifalme, mtumishi.
Naam,
Lakini tuliona hii kanisa ambayo ni kanisa la kiserikali ni serikali iliyo na majina ya makufuru, ni serikali iliyo na majina ya nini?
ya makufuru.
Ya makufuru. Tuulize Biblia, kukufuru ni kufanya nini? Yohana 10:33, msomaji.
Kitabu cha Yohana 10:33, neno la Mungu inasema, Wayahudi wakamjibu, kwa ajili ya kazi njema hatukupigi kwa mawe, bali kwa kukufuru, na kwa sababu wewe uliye mwanadamu wajifanya mwenyewe kuwa Mungu.
33. Soma kwa haraka. Nini? Soma. Wayahudi wakamjibu Yesu, bali na uliye. Kwa hiyo hii ni kanisa ambaye inaendesha serikali, serikali ambayo mwanadamu anajifanya Mungu. Lakini mwanadamu anaweza jifanya Mungu kwa njia gani?
Hii ni serikali iliyo na majina makufuru, yaani majina ya Mungu, jina moja la Mungu. Yohana 17:11.
Yohana 17:11, neno la Mungu linasema, wala mimi simo tena ulimwenguni,
Barikiwa. Inasema Yesu akasema, yumo tena ulimwenguni, lakini hao wamo ulimwenguni.
lakini hao wamo ulimwenguni, nami naja kwako.
Nani?
Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu, Baba Mtakatifu.
Ati nani? Ati nani? Kwa hiyo hii ni kanisa la kiserikali, na ni kanisa la kiserikali ambaye limeweka mwanadamu anaitwa jina la Mungu. Jina gani? Baba Mtakatifu, yaani Holy Father, Holy Father, Papa Matheru, Baba Mtakatifu, Baba Mukembu Asamatheru, Baba Mtakatifu. Sasa hii serikali ambayo imeweka mwanadamu ni serikali ya kikanisa, yaani ni kanisa na serikali pamoja, wameweka mwanadamu anaitwa jina la Mungu, jina Baba Mtakatifu. Hii kanisa maandiko yanasema ni kanisa ambayo linashirikiana na serikali za dunia. Ufunuo 17 mstari wa pili.
Ufunuo 17 mstari.
Ufunuo 17:2. Ni kanisa la kiserikali, ni kanisa ambalo pia linashirikiana na serikali za dunia. Msomaji, inasema
Neno la Mungu linasema, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye
maandiko yanasema hii kanisa linashirikiana na wafalme nini wa dunia.
wa nchi.
Naomba nisomee kitabu nicho cha Ufunuo 17 mstari wake wa 18. Ni kanisa la kiserikali, kanisa ambalo linashirikiana na falme za dunia. Soma andiko
Kitabu cha Ufunuo 17:18, na yule mwanamke uliyemuona
twende. Na hii kanisa ambayo naiona ni mji mkubwa,
ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi.
ni mji mkubwa ulio na ufalme juu ya wafalme wa nchi. Kwa hiyo hili kanisa la kiserikali na ni kanisa ambalo linashirikiana na wafalme wa dunia. Shika hiyo pointi. Hakuna kanisa lingine dunia mzima la kiserikali ambalo liko na ufalme juu ya wafalme wa dunia na liko na mji. Ni kanisa moja liko na mji ambao unaitwa Vatican, na ni kanisa la kiserikali ambalo ni kanisa la serikali ya Roma, na ni kanisa ambayo linashirikiana na wafalme wa dunia. Kama vile unaona huyo anashirikiana na mfalme wa dunia, kwa hiyo ni kanisa la kiserikali. Lakini maandiko yalituambia kwamba hii kanisa mwanamke ameshika kikombe. Sasa tunataka tuangalie kikombe chake siku ya leo, maana jana tuliweza kuangalia mwanamke hasa tukaelewa ni mwanamke huyu. Sasa kikombe chake kiko na nini, mtumishi?
Naam.
Sasa tunaangalia kikombe cha mwanamke kahaba, maana katika Biblia vikombe ni vingapi? Ni viwili. Unajua shetani anajaribu kuleta kitu ambacho kinataka kufanana kile cha Mungu. Yesu ako na kikombe chake, naye mwanamke kahaba ako na kikombe chake, msomaji. Sasa tunaangalia kikombe cha mwanamke kahaba, na wao wenyewe tunapoangalia kikombe chake kiko na mvinyo. Sasa tunataka tuangalie mvinyo ambayo iko ndani yake ni nini, maana tunaambiwa kikombe chake kinalevya dunia. Naomba nisomee Yeremia kwanza. Soma Yeremia, naomba nisomee Yeremia 51 mstari wake wa 17, msomaji.
Kitabu cha Yeremia 51:17, neno la Mungu linasema, kila mtu amekuwa kama mnyama.
Ibarikiwa. Inasema, au unasoma wapi?
51:17.
Haya, Yeremia 51 ama nisomee 7 kama sijakosea.
Ni 51 fungu la 7.
Haya, barikiwa ndio hiyo.
Babeli umekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
Maandiko yanasema Babeli amekuwa kikombe cha dhahabu mkononi mwa Bwana,
kilicholevya dunia yote.
na kikombe chake kimelevya dunia mzima. Soma andiko.
Mataifa wamekunywa mvinyo wake,
Mataifa yamekunywa mvinyo ya Babeli.
kwa sababu hiyo mataifa wameingiwa na wazimu.
Ati mataifa wameingiwa na nini?
Na wazimu.
Kwa hiyo kuna mvinyo ya Babeli ambayo mataifa wamekunywa na wamelewa mpaka wakapatwa na wazimu. Sasa ni pombe wanalewa nayo ama ni nini? Isaya 29, 29, Isaya 29, 29. Je, ni pombe ambayo ni mvinyo wa Babeli? Ni nini ambacho hiki ambacho Babeli inalevya dunia na inafanya dunia na mataifa wapatwe na wazimu? Kenya iko miongoni mwa mataifa hayo. Soma andiko
Isaia 29,
29, msomaji. Isaia, Umefungua Isaia
Isaia 29 28,
mstari wa 9. 29:9, msomaji.
oh,
Hiyo ndio fungu nataka.
9. Ngojeni mstaajabu.
Kitabu cha Isaia 29 mstari wa 9. Endelea.
29 mstari wa 9 Isaia, ngojeni mstaajabu,
Endelea. Maandiko anasema ngojeni mstaajabu.
fanyeni anasa zenu na kuwa vipofu,
Maandiko anasema watu waendelee kufanya anasa zao na waendelee kuwa vipofu, watu wamelewa.
wamelewa wala si kwa mvinyo,
Kwa hivyo Babeli inapolevya dunia, watu wanalewa, lakini si kwa pombe. Kwa hivyo si pombe inalewesha watu. Endelea.
wamewayawaya wala si kwa sababu ya kileo.
Ndiyo, watu wanawayawaya, lakini si kwa sababu ya kileo. Sasa tunataka tuangalie nini kinalewesha watu, hiki ambacho kinafanya watu walewe. Naomba nisomee 24:19 kitabu cha Isaya.
24:19 neno la Mungu linasema dunia kuvunjika,
Barikiwa. Ndiyo. Saidia hata huyu mzee na kiti atulie, asikize ujumbe akiwa ametulia, na uketi hapo kwa fomu. Barikiwa mzee, hata kama ataketi pale ama hapa, mahali popote anataka kuketi. Barikiwa mzee. Asoma.
dunia kuvunjika inavunjika sana,
Ndiyo. Maandiko yanasema dunia kuvunjika na vunjika sana.
dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi,
Ndiyo. Endelea. Soma. Maandiko yanasema dunia inalewalewa kama mlevi
nayo inawayawaya kama machela,
na dunia inawayawaya kama machela.
na mzigo wa dhambi zake utailemea,
Kumbe ni mzigo wa dhambi ndio unafanya dunia inalewa na inatikisika. Maandiko yanasema mzigo wa dhambi utaelemea dunia
nayo itaanguka wala haitainuka tena.
wala tulia. Sasa maandiko yanasema kila kinafanya dunia ilewe na inawayawaya mpaka itafikia mahali itaanguka, na dunia itakapoanguka itainuka tena, ni mvinyo, na hiyo mvinyo ni dhambi. Sasa hiyo dhambi ni nini? Yohana wa kwanza 3 mstari wake ni wa 4. Msomaji, dhambi inasimamia nini? Yohana wa kwanza 3 mstari wake ni wa 4. Msomaji,
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4 neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu na 3:4
twende. Inasema barikiwa 3:4. Msomaji,
neno la Mungu linasema kila atendaye dhambi fanya uasi, kwa kuwa dhambi ni uasi.
inasema kila anayetenda dhambi anafanya uasi. Ni tulia. Kwa hivyo dhambi ni uasi, lakini nini ambacho watu wameasi? Naomba nisome kitabu cha Isaya 24 mstari wake ni wa 5. Nini ambacho wanadamu wanaasi? Kitabu cha Isaya 24 mstari wake ni wa 5.
Isaya 24 mstari wa 5 neno la Mungu linasema tena dunia imetiwa najisi kwa kuwa watu wanaikaa, kwa watu wanaoikaa.
Soma andiko. Inasema kwa msomaji, soma andiko hiyo vizuri.
Tena dunia imetiwa najisi kwa watu wanaoikaa,
Ndiyo, dunia imetiwa najisi kwa watu ambao wanaikaa.
kwa maana wameziasi sheria,
Kumbe kitu ambacho watu wameasi ni sheria, ni sheria za Mungu wamekataa. Ndio maana dunia ama laana imekula dunia hii. Ndio maana unaona watu wanapatwa na korona imeingia duniani na mambo mengi ambayo yanasumbua dunia. Kwa nini? Kuko na laana duniani kwa sababu ya watu kukataa sheria za Mungu. Kwa nini wanakataa sheria? Malizia andiko.
wameibadili amri.
Wamebadilisha nini? Amri moja. Kwa hiyo kuna amri moja ambayo imebadilishwa na mfumo wa kikanisa na serikali. Wamebadilisha amri moja ambayo imefanya ulimwengu useme hataki sheria za Mungu kwa sababu ya amri moja ambayo imebadilishwa. Ukiuliza mtu ni zini, atakwambia hapana. Kwa nini? Sheria za Mungu zinasema usizini, hata ingawa watu wanazini mpaka wachungaji wanazini. Ukiuliza mtu niibe, atakwambia hapana. Kwa nini? Sheria za Mungu zinasema usiibe, lakini hata ingawa watu ni wakora, ni wezi. Ukiuliza mtu niabudu sanamu, atakwambia hapana. Kwa nini? Sheria ya Mungu inasema usinamie sanamu, lakini watu bado ni wakora, wengine wanainamia sanamu. Sasa mtumishi, ukigusa moja tu hivi ambayo ilibadilishwa na kanisa la Roma, kanisa la kiserikali, utashangaa watu utasikia wakisema hakuna sheria ziliisha.
Naam.
Kwa nini? Wamelevya kwa mvinyo wa Babeli. Sheria gani ambayo ilibadilishwa? Hebu sikia Isaya hapo ulikuwa unasoma msomaji, ili tuone ni sheria gani ambayo ilibadilishwa. Isaya 24 mstari wake ni wa 5, mahali ulikuwa unasoma msomaji, kwani ulitoka?
24 mstari wa 5 neno la Mungu linasema tena dunia imetiwa najisi kwa watu wanaoikaa, kwa maana wameziasi sheria, wameibadili amri, wamelivunja agano la milele
Barikiwa. Nini? Kwa watu wanaoikaa, endelea. Wameasi sheria, wamebadilisha amri moja, na amri ambayo wamebadilisha ni agano la milele.
milele.
Ni amri gani ya Mungu ambayo ni agano la milele? Kitabu cha Kutoka 31 mstari wake ni wa 16, msomaji. 31:16 kitabu cha Kutoka.
Kutoka 31:16.
16. Twende 31:16.
Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya hayo wana wa Israeli wataishika Sabato, kuiangalia sana hiyo Sabato katika vizazi vyao vyote, ni agano la milele.
Twende. Ndiyo ni la. Kwa hivyo amri ya pekee ambayo ilibadilishwa na kanisa la Roma na watu ulimwengu mzima wamekubaliana na sheria hiyo ambayo kanisa la Roma aliamua kubadilisha, wapendwa, ni Sabato. Kanisa la Roma wakabadilisha Sabato ya Mungu, wakatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili, na ulimwengu umetoa na wazimu kwa sababu akisikia Jumapili hiyo Sabato imetajwa wanakataa, wanataka ibada ya Jumapili ya kanisa la Roma. Kwa hiyo dunia imeingiwa na wazimu kwa sababu ya ibada ya wenyewe, hata si ibada yao na si ya Yesu na si Mungu alianzisha, ni kanisa la Roma ndio alibadilisha Sabato ya Mungu, akatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili. Na ili uelewe kwa kweli, wameonyesha kwamba watu walifanya hivyo. Kikombe chao, angalia kikombe chao, wao wako na pesa zao kule Vatican, wako na pesa ambao wameandika Citadel Vaticano, unaiona hii ni ya mwaka wa 1963. Alafu amechora mwanamke ameshika kikombe kiko na jua ndani, unaona jua. Alafu hapa chini mwanamke ameandikwa Fides. Fides ni mungu wa kike, anaitwa Fides, female goddess, mungu wa kike. Na ndio maana katika ibada yao wanaheshimu mwanamke, wanasema ni Mariamu ndiye tunafaa kuomba kupitia kwake. Shika hiyo point. Sasa nilikuonyesha kwamba ibada hii wameleta, na ibada hii ambayo wameleta siku ya kwanza ya juma ni wapagani wa kitambo ndio waliabudu jua. Ndio maana katika ibada zao wanainua jua kukuonyesha ibada yao ya jua. Waliamua wakati Konstantino Max aliamua kuingia ndani ya kanisa mwaka wa 321, akaamua anataka upagani uingizwe ndani ya kanisa, na kwa sababu wapagani waliabudu jua katika siku ya kwanza ya juma, wakakubaliana hivyo, na hivyo Ukristo ukaamua kushushwa. Wakakubali masanamu ikiingizwa ndani ya kanisa ya Roma, na wakakubali ibada ya jua iingizwe ndani ya kanisa. Na wakati makanisa ya Kiprotestanti walianza kuprotest na kutoka kwa mama ama kutoka kanisa hili, wakaendelea na ibada ya kanisa hili. Sasa nataka tuende polepole watu wanielewe. Kwa hiyo Mungu hako ni ibada yake ya Sabato, lakini hawa wakaamua kubadilisha Sabato ya Mungu, akatoa Jumamosi wakapeleka Jumapili, na mpaka wa leo watu wanafikiria siku ya kwanza ya juma ndio ya saba, wakati Mungu anasema siku ya saba ndio Sabato. Na watu wamefanya waone kwamba siku ya kwanza ya juma ambao pagani waliabudu Mungu wao mkubwa ambaye jua, wafikiria kwamba siku ya kwanza ya juma ndio siku ya saba. Kwa nini? Kwa sababu hata masaa waliamua kubadilisha. Danieli 7:25 endapo waliamua kubadilisha masaa. Ukiangalia saa hivi unasema moja ni saba, ukiangalia moja unasema ni saa saba, ukiangalia saba unasema ni saa moja. Kwa hiyo wao Waroma ndio walikuja na hiyo mfumo ama system ya kubadilisha masaa, na Mungu alikuwa ametabiri hata kwa kinywa cha Danieli. Soma andiko,
Kitabu cha Danieli 7:25, naye atanena maneno kinyume chake yaliyo juu, naye atawadhoofisha watakatifu wake yaliyo juu, naye ataazimu kubadili majira na sheria.
twende. Ndiyo, soma. Atatazimu kubadili majira na kwa hiyo huu ni mfumo ambao uliamua kubadilisha majira na sheria za Mungu.
Sheria.
Oh, waliamua kubadilisha majira. Ukiangalia saa unasema 7 1 1 7 8 2 2 8, unaona? Kwa hiyo wao kuna kitu wanataka kuleta mtumishi.
No.
Ukichukua hii saba utoe moja inakupea ngapi?
6
Sawa. Na ukiangalia nane unasema ni saa mbili. Ukichukua nane utoe mbili.
6
Ukiangalia tisa unasema ni saa tatu. Ukichukua tisa utoe tatu.
6.
Sasa unafikiria sita sita inatoka wapi? Sasa huu mfumo ni mfumo wa kipekee ambao Mungu ametabiri habari zake. Ni mfumo wa kikanisa na serikali pamoja. Sasa mtumishi, hii kanisa wanainua jua kuonyesha ibada yao ya jua, ndio walileta ibada hiyo.
Naam.
Na ndio maana ukienda Vatican, hata video niko hapa, ni vile sitaki kuweka kwa sababu ya muda. Utapata Vatican imejengwa na hapa katikati wakiweka ile mnara ya Babeli ya kitambo, hapa katikati hii ni mnara. Alafu huko kando kando wakakuchorea jua kuonyesha wanainua ibada ya jua. Alafu huko kando pia wakachonga masanamu wakaweka, si unaona hii ni masanamu, ni sanamu, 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 sanamu zimezunguka kila mahali. Ukienda Vatican, mahali ambapo ndio mji wa kanisa hili, utapata wameweka masanamu. Sasa mtumishi, ibada hii ya sanamu na jua ni ibada gani ambayo aliamua kuletea Wakristo?
Naam.
Msomaji, Wafalme wa Pili 23 mstari wa 5.
Naam. Wafalme wa Pili 23:5.
5, msomaji.
Wafalme wa Pili.
Nataka nikuonyeshe kanisa hili wao ndio Wameleta machukizo yote duniani, na wameleta kwa njia gani? Wameamua kuleta upagani wote, wakaleta Wakristo. Soma andiko
Kitabu cha Wafalme wa Pili 23 mstari wa 5,
5:23:5, msomaji soma.
23:5. Akawaondosha wale makuhani walioabudu sanamu
Sasa huyu ni Josaya. Josaya angekuwa anaishi kipindi chetu, angewaondoa wale mapadre wanaoabudu sanamu.
ambao wafalme wa Yuda waliwaweka ili kufukiza uvumba
Angalia, makuhani waliwekwa ili kufukiza uvumba, na walikuwa wanafukizia uvumba masanamu. Soma andiko, twende, soma,
katika mahali pa juu ndani ya miji ya Yuda na katika kila mahali pande zote za Yerusalemu.
twende.
Na hao pia walimfukizia uvumba
Ndiyo walifukizia uvumba nini?
Baali
Kwa hiyo ibada ya sanamu ni ibada ya Baali, na ibada yote ya kufukiza moshi ni ibada gani? Ya Baali. Malizia andiko.
na jua na mwezi na sayari na jeshi lote la mbinguni.
Na jua na mwezi na sayari, na ndio maana unaona hawa wanafukiza moshi kuonyesha ibada yao ni hiyo. Angalia, wanafukiza moshi, wanafukiza moshi kuonyesha hiyo ndio ibada yao. Hawa wanafukiza moshi kuonyesha hiyo ndio ibada yao. Nataka nikuwekee video. Kwa hiyo hii ni ibada ya kufukiza moshi, ni ibada ya kufukiza moshi. Pause kidogo.
Just Catholic faithfuls in the country, but also to deepen the message of tolerance and inclusivity among all citizens, as well as good governance and accountability for those entrusted with public resources.
Asante. Kwa hiyo utaona ya kwamba wanafukiza moshi kuonyesha ibada yao ni ya kufukiza moshi. Unaona? Badala ya kufukiza moshi wanakuonyesha kabisa,
Efforts to bring significant spiritual
na hiyo ni ibada ya Baali.
Catholic faithfuls in the country, but also to deepen tolerance and inclusivity among all, as well as good governance and accountability for those
Kwa hivyo Wakristo wakaletewa ibada ya kipagani ya kitambo. Ibada ya kipagani ikaletwa ndani ya kanisa na serikali ya kikanisa ama kanisa ya serikali, wakaleta ibada hiyo. Na ukiangalia kama vile makuhani wa kitambo alifukiza moshi ama uvumba mbele ya masanamu, utaangalia utaona wameweka sanamu. Na kama vile walifukiza katika ibada ya jua, unaona hii ni sanamu na hii ni jua, ishara ya jua kuonyesha ibada yao ni ya sanamu na ni ibada ya jua, na ndio hii. Na si jua peke yake, tumeambiwa jua, mwezi na nyota. Na hivyo ndio maana Mungu alipoweka ibada yake ya Sabato, Shetani aliamua kuleta ibada ya Jumapili na akaleta ibada ya Ijumaa. Ijumaa pia wanainua mwezi na nyota. Kwa hiyo ibada ya kipagani ikawekwa upande huu na upande huu, ya Mungu katikati. Nitakuonyesha ni kwa nini ibada ya Mungu iko katikati, nitakuonyesha. Kwa hiyo hao wakaamua kuleta ibada ya jua, mwezi na nyota. Ukienda kwa msikiti wa Uislamu utapata Meka mwezi na nyota hii. Kwa hiyo shetani mjanja, ili alete mawazo ya watu ya korogwe, wasielewe ibada ya Mungu iko wapi, wasielewe ni Ijumaa, ni Jumamosi ama ni Jumapili. Lakini Mungu ameweka wazi ya kwamba sabato yake ni siku ya saba ya Jumamosi. Tulithibitisha na Biblia na tukathibitisha hata na Qur'an na vitabu vya shule, tukaona kwamba sabato ni Jumamosi, si Jumapili na si Ijumaa. Kama kuna mtu anaweza pinga, akuja pinge na hoja za maandiko. Sina hadithi. Sasa tunaingia kwenye Biblia. Kwa hiyo Mungu alitabiri mfumo huu kwamba utatokea duniani na utaamua kubadilisha sheria za Mungu. Sasa mtumishi, kwa hiyo huo ndio mvinyo ambao wameleta dunia mzima, na watu wengi wamekunywa mafundisho ya Babeli, wamekubaliana nayo na wameingiwa na wazimu, wakisikia Jumapili imetajwa na wakiambiwa kwamba Jumapili si Mungu aliweka, wanapatwa na wazimu.
Naam.
Wengine wanaanza kutetea kitu ambacho hajui kilitoka wapi. Yeye alizaliwa akapata ikiendelea. Muulize, wewe unaenda Jumapili kwa nini kanisani? Ana habari, ana hata andiko moja kumwambia anafaa kwenda kanisani Jumapili. Lakini sabato ya Mungu imetajwa katika mafungu mengi katika Biblia. Utapata fungu moja katika Biblia inasema twende kanisani Jumapili, lakini fungu la kutenga siku ya sabato yako mengi mengi kabisa.
Sasa mtumishi, hawa nao wakainua ibada ya mwezi na nyota na jua pia.
Naam.
Sasa mtumishi, kama vile mwanamke huyu hako na kikombe chake, hata Yesu ako na kikombe chake.
Naam.
Wacha tuangalie tofauti ya kikombe cha mwanamke kahaba na kikombe cha Yesu. Mtumishi, naomba nisomee Zaburi 116 mstari wa 13.
Naam. Zaburi 100,
Vikombe ni viwili. Wewe unafaa kujiuliza, unataka kunywa kikombe cha Yesu ama cha mwanamke kahaba? Soma andiko
kitabu cha Zaburi 116:13.
116 13, msomaji.
Neno la Mungu linasema,
Na leo tutachangamka kidogo. Twende. Haya, barikiwa.
nitakipokea kikombe cha wokovu
Maandiko yanasema watu wa Mungu wanafaa kupokea kikombe cha wokovu
na kulitangaza jina la Bwana.
na kutangaza jina la Bwana. Kwa hiyo kikombe cha Yesu cha wokovu kinafanya watu watangaze jina la nani? La Bwana.
La Bwana.
Lakini jina la Bwana kwa njia gani? Kitabu cha Yohana kwanza mbele mstari wake ni wa 3 mpaka wa 4.
Yohana wa kwanza 2,
Mstari wake wa 3 mpaka wa 4. Soma andiko.
Yohana wa kwanza 2 mstari wa 3.
Twende.
Neno la Mungu linasema, na katika hili twajua ya kuwa tumemjua yeye, ikiwa tunashika amri zake
Nini? Tumemjua yeye Yesu kama tunashika amri za Mungu. Kwa hiyo wale ambao wanatangaza jina la Bwana lazima wawe wanashika amri za nani? Za Mungu, kwa maana wanamjua kwa sababu anashika amri zake.
za Mungu.
Malizia andiko.
Yeye asemaye nimemjua
Yule ambaye anasema kwamba anamjua Yesu lakini amekataa kushika amri zake, huyo ni mwongo.
wala hazishiki amri zake ni mwongo, wala kweli haimo ndani yake.
Tulia, wacha nikuonyeshe kama ni kweli. Naomba nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza 11:23.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa kwanza 25.
11, soma 25. 11:25, soma.
Neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu.
Ndiyo, barikiwa.
Na vivi hivi baada ya kula akakitwaa kikombe akisema, kikombe hiki ni agano jipya katika damu yangu.
Baada ya kula, Yesu akatoa kikombe. Ndiyo, maandiko yanasema kikombe cha Yesu ni agano jipya katika damu yake.
Fanyeni hivi kila mnywapo kwa ukumbusho wangu.
Ndiyo, tulia. Kwa hiyo kikombe cha Yesu ni agano jipya katika damu yake. Agano la kale lilifanywa na damu ya kondoo na mbuzi na ng'ombe, lakini agano jipya linafanywa na damu ya nani? Ya Yesu Kristo. Kwa hiyo kikombe cha Yesu ni agano jipya. Swali, agano jipya liko na nini ndani yake? Waebrania 8 mstari wake ni wa 10.
Waibrania
Agano jipya liko na nini ndani yake? Waebrania 8 mstari wake wa 10, soma.
8 mstari wa 10, neno la Mungu linasema, maana hili ndilo agano nitakaloagana na nyumba la Israeli baada ya siku zile, asema Bwana,
Ndiyo, nitaka baada Yesu akasema agano atakalofanya na nyumba ya Israeli katika agano jipya, anasema hivi. Msomaji,
nitawapa sheria zangu katika mioyo zao na katika mioyo yao nitaziandika,
twende tulia. Maandiko yanasema katika agano jipya Yesu anasema ataandika sheria zake katika nia zao na ndani ya mioyo yao. Malizia andiko.
nami nitakuwa Mungu kwao,
Na Mungu anasema nitakuwa Mungu kwao nao watakuwa watu wangu.
nao watakuwa watu wangu.
Tulia. Watu wa Mungu kina nani? Waebrania 4 mstari wake wa 9.
Waibrania 4 mstari wa 9.
Kwa hiyo watu wa Mungu katika agano jipya wanakubali agano hilo ya damu ya Kristo msalabani, na hiyo agano inakubali sheria za Mungu ziandikwe katika mioyo na katika nia, katika mawazo. Na Mungu anasema hao watu ambao wamekubali sheria zake ziwe katika mioyo yao na ndani ya mawazo yao. Maandiko anasema atakuwa Mungu kwao na watakuwa watu wake. Watu wa Mungu kina nani?
Waibrania 4 mstari wa 9.
Twende.
Basi imesalia raha ya Sabato kwa watu wa Mungu.
Kwa hivyo zile sheria za Mungu ambazo ziliandikwa juu ya mbao mbili za mawe, Mungu anasema ataziandika katika nia zao na ndani ya mioyo yao ataziandika. Na Mungu anasema atakuwa Mungu wao na watakuwa watu wake. Na watu wa Mungu wanatunza Sabato kulingana na Waebrania 4:9. Oh. Kumbe lazima wakubaliane na sheria za Mungu zote mpaka ile ya Sabato. Hata ile ambao kanisa la Roma alibadilisha ndio wanakubaliana nayo. Sasa mtumishi, si Sabato peke yake ambao amekataa, hapana.
Naam.
Wacha nikuonyeshe kitu kingine. Naomba nisomee kitabu ni kile cha Wakorintho wa kwanza 1:18, kama sijakosea msomaji.
Wakorintho wa kwanza
1:18. Si Sabato peke yake wamekataa na sheria za Mungu wamekataa peke yake. Kuna kitu kingine, kuna mafundisho mengine ambayo kanisa la Roma wameleta Na ulimwengu mzima wamekubaliana nayo. Kama gani? Soma andiko.
Wakorintho wa kwanza 1:18, neno la Mungu linasema, kwa sababu neno la msalaba kwao
Twende. Soma msomaji. Ati neno la msalaba kwao
wanapotea ni
wanaopotea, msomaji, ni upuzi.
wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu.
Tunao tulia. Kwa hiyo mafundisho ya msalaba kwa wale ambao wanataka kupotea ni upuzi, lakini kwetu ambao tunataka kuokolewa ni nguvu ya nani?
Ni upuzi ya Mungu.
Sasa wacha tuangalie watu wamekataa mafundisho ya msalaba kwa njia gani? Mtumishi Warumi 6:3.
Naam. Warumi 6 mstari wa 3,
Wacha nikuonyeshe vile watu wamekataa pia mafundisho ya msalaba wa Kristo Yesu. Soma andiko.
neno la Mungu linasema, hamfahamu ya kuwa sisi sote tuliobatizwa katika Kristo Yesu
Inasema amefahamu ya kuwa sisi sote ambao tumebatizwa katika Kristo Yesu
tulibatizwa katika mauti yake?
tulibatizwa katika mauti, katika kifo chake msalabani.
Basi tulizikwa pamoja naye
Tulikubali. Wale ambao wanabatizwa wanakubali kufa pamoja na Kristo na kuzikwa pamoja naye,
kwa njia ya ubatizo katika mauti yake,
na tunazikwa kwa njia ya ubatizo katika mauti yake.
kusudi kama Kristo alivyofufuka katika wafu kwa njia ya utukufu wa Baba, vivyo hivyo na sisi tuenende katika upya wa uzima.
Ndiyo, na sisi ndiyo. Tulia. Kwa hivyo watu siku ya leo wamekataa mafundisho ya msalaba wa Kristo Yesu kwa njia gani? Wamekataa kifo cha Yesu msalabani kwa njia gani? Maandiko yanasema wakati tunabatizwa tunakubali kufa pamoja na Kristo Yesu ili tufuke pamoja naye na tuzikwe pamoja naye kwa njia ya ubatizo. Kwa hiyo ubatizo ni kuzikwa. Wakolosai 2 mstari wa 11. Kumbe wale ambao wanakataa ubatizo wa kuzikwa wanakataa mafundisho ya msalaba wa Kristo Yesu, wanakataa kufia dhambi ili wanapozikwa ndani ya maji mengi watoke wakuwa kiumbe kipya ndani ya Kristo Yesu. Wakolosai 2:11. Soma andiko.
Wakolosai 2:11, katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama
Twende. Soma. Mumevua mwili wa nyama.
kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Endelea. Maandiko anasema mukazikwa pamoja naye. Kwa nini?
katika ubatizo.
Katika ubatizo. Kwa hiyo ubatizo ni kuzikwa. Kwa hiyo hawa ambao wanabatiza kwa kunyunyizia maji kwa kichwa wanakataa mafundisho ya msalaba wa Kristo Yesu, wanakataa kifo cha Yesu msalabani. Maana kuzikwa kwa njia ya ubatizo inatukumbusha vile Yesu alikufa msalabani na akazikwa na akafufuka, na vivyo nasi tunafaa kuzikwa pamoja na Kristo kwa njia ya ubatizo. Na hivyo kanisa ile wamekataa ubatizo wa kuzikwa, wanaletea watu ubatizo wa kunyunyizia maji kwa kichwa. Mtumishi
Naam.
3:16, 13 kitabu cha Mathayo.
Mathayo
3:13 Mathayo, msomaji.
3:13.
Hawa wanakataa ubatizo wa kuzikwa, wanaleta ubatizo wa kunyunyizia maji kwa kichwa. Kwa hiyo wanaleta mafundisho ambayo Yesu yanapigana mafundisho ya Yesu. Soma andiko.
Wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani kwa Yohana ili ambatize.
Ndiyo. Kwa hiyo hata Yesu alifanya nini?
Alibatizwa.
Alibatizwa. Maliza andiko.
Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema, mimi nahitaji kubatizwa na wewe, nawe waje kwangu?
Alitaka. Endelea. Nini? Nawe soma.
Yesu akajibu akamwambia, kubali hivi sasa, kwa kuwa ndivyo itupasavyo kuitimiza haki yote.
Nini? Kubali hivi sasa. Kwa hiyo kubatizwa na kutimiza.
Haki yote.
Endelea.
Basi akamkubali.
Soma.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa, mara mara akapanda kutoka majini.
Mara Yesu alipomaliza kubatizwa, sasa huyu akimaliza kubatizwa atapanda atoke majini? Hawezi kupanda. Kwa hiyo ubatizo wa kweli ndani ya maji. 3:23 kitabu cha Yohana.
3:23.
Ubatizo wa kweli ni ndani ya maji mengi. Ndio maana Yesu alipomaliza kubatizwa alipanda kutoka ndani ya maji. Wale ambao wananyunyiziwa maji kwa kichwa hawakubatizwa, walifanyiwa, walichezewa shere, yaani ni ukora walifanyiwa. Ubatizo wa kweli ndio huu. Soma andiko msomaji,
Kitabu cha Yohana 3:23.
soma.
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni
Yohana naye alikuwa akibatizwa kwa Ainoni karibu na Salim.
karibu na Salimu, kwa sababu huko kulikuwa na maji tele, na watu wakamwendea wakabatizwa
Tulia. Kwa hiyo maandiko yanasema Yohana Mbatizaji alikuwa anabatiza mahali kulikuwa kunaitwa Ainoni karibu na Salimu, mto Yordani, kwa sababu huko kulikuwa na maji, yaani maji mengi.
tele.
Sasa huyu batizo Ya kunyunyiza maji kwa kichwa ilitoka wapi? Unaona iko kwa Biblia. Kando na hayo, wanaamua kubatiza mtoto mdogo ambaye hajui kufia dhambi ni kufanya nini. Marko 16:15.
Marko 16:15.
Wanabatiza mpaka mtoto mdogo, wanabatiza mpaka mtoto mdogo ambaye hajajua kufia dhambi ni nini. Soma andiko.
Marko 16:15.
Mpaka wazazi, anachukua mtoto wake anampeleka kanisani, anasema batiza mtoto. Sasa mtoto anabatizwa anajua nini? Soma andiko 16:15.
Neno la Mungu linasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni mwote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Yesu akawaambia, ndiyo, ndiyo na ndiyo.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Sasa mtoto mdogo kama huyo ameamini nini ili apate kubatizwa? Mtoto mdogo kama huyu saa ngapi amehubiriwa Injili akaamini ili abatizwe? Sasa si unaona hiyo ni kuchezewa shere. Kama mimi nilipokuwa mtu mkubwa, niliambiwa wewe ulibatizwa. Nikauliza nilibatizwa nini? Nikaambiwa ulibatizwa ukiwa mtoto mdogo. Aya. Nikajiuliza sasa nilikuwa najua nini ili nibatizwe? Sasa maandiko yanasema ili ubatizwe unafaa uhubiriwe Injili, usikie hii ni Injili ya kweli. Alafu ukisikia ni ya kweli ujifanyie uamuzi wewe mwenyewe bila kufanyiwa na pasta wako, bila kufanyia uamuzi na wazazi wako. Si wazazi wako wanafaa kufanyia uamuzi wa kwenda kubatizwa, hapana. Ni wewe usikie Injili ni ya kweli, ujifanyie uamuzi ukiwa mtu ambaye anaweza fanya uamuzi ili ubatizwe. Lakini siku ya leo shetani amechezea watu shere. Ndio maana unapata watoto ati tuliwabatiza, lakini wakishakuwa wakubwa ni wakora ajabu, wanafanya vituko za ajabu. Na saizi ulimuita jina, ukamwita sijui John, mwingine akamwita Andrea, mwingine akamwita Peter. Sasa majina ya mitume mnayatumia vibaya. Sasa mtumishi, ikawa ya kwamba ili kanisa wameleta mafundisho ya uongo.
Naam.
Ya kwanza wamekataa sheria za Mungu. Na moja ambao alikataa, kwanza alikataa amri ya pili, wakapiga marufuku ili wachonge sanamu. Na amri ya nne wakaibadilisha. Ukichukua mbili uongeze nne, yaani amri ya pili uongeze nne na kupea ngapi? 6. Kwa hiyo lazima katika kila jambo athibitishe sita yao. Tena si hayo tu, pia walikataa mafundisho ya msalaba wa Yesu. Kwa njia gani? Naomba nisomee kitabu cha Korintho, samani, Wathesalonike wa kwanza ile, Wathesalonike wa kwanza ile, naomba nisomee mstari wake ni wa 16. Twende
Kitabu cha Wathesalonike wa kwanza 4:16, neno la Mungu linasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni.
twende, nasema anzia mstari wa 13, inasema
Neno la Mungu linasema, lakini ndugu,
aha,
Wathesalonike wa kwanza 4:13, lakini ndugu, hatutaki msijue habari zao waliolala mauti,
aendelea, ndiyo, hatutaki mkose kuelewa habari za wale ambao wamelala mauti.
msije mkahuzunika kama na wengine wasio na matumaini.
Wakristo hawafai kuhuzunika kama watu wasio na matumaini. Soma andiko.
Maana ikiwa tuamini ya kwamba Yesu alikufa akafufuka,
Kama tunaamini ya kwamba Yesu, kama tunaamini kifo cha Yesu msalabani, alikufa akafufuka,
hivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu
na wote ambao wamelala makaburini katika Yesu.
Mungu atawaleta pamoja naye.
Kwa hivyo wale ambao walikufa wako wapi? Msomaji, wale ambao wamekufa wako wapi?
Walioko makaburini, wamelala makaburini,
Wako wamelala makaburini. Na Yesu atakapokuja ndiye atafanya nini?
atawafufua.
Malizia andiko.
Kwa kuwa tuambieni haya kwa neno la Bwana, kwamba sisi tulio hai
Soma. Kama kwamba sisi ambao tuko hai.
tutakaosalia hata wakati wa kuja kwake Bwana, hakika hatutawatangulia wao waliokwisha kulala mauti.
Soma. Soma.
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni.
pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo
Soma. Twende. Soma. Wote waliokufa ndani ya Kristo Yesu sasa watafufuliwa kutoka wapi?
watafufuliwa kwanza.
Kama wako mbinguni, Yesu anakuja kufanya nini? Kwa hivyo watu ambao wamekufa hawako mbinguni. Hebu sikia andiko hii 5:28 Yohana Injili. Yohana Injili 5:28. Mtu akifa ako kaburini na anangojea mpaka Yesu atakaporudi. Atafufuliwa. Wale ambao walikufa ndani ya Kristo Yesu watafufuliwa kwa ajili ya kwenda mbinguni, kwa ajili ya uzima milele.
Lakini wale ambao kufa ndani ya Kristo Yesu kuna hatari yao. Sasa soma andiko 5:28.
5:28 Yohana.
Soma.
Msistaajabie maneno hayo,
Yesu akasema msistaajabie maneno hayo, saa inakuja
kwa maana saa yaja ambayo watu wote waliomo makaburini wataisikia sauti yake.
ati watu wote waliomo wapi?
Makaburini,
Kumbe mtu akifa anaenda wapi?
makaburini,
Sasa na hao ambao wanasema mtu akikufa ameenda Rimbo, ameenda Isamariro, walitoa wapi? Wale ambao wanasema mtu akikufa ameenda kitu ambacho kinaitwa purgatory, ama ameenda peponi, walitoa wapi hiyo?
peponi,
Kwa Biblia gani? Sasa maandiko yanasema mtu akifa ameenda wapi?
makaburini,
Makaburini. Somea malizia andiko.
wataisikia sauti yake, nao watatoka, nao watatoka makaburini, wale walioifanya mema kwa ufufuo wa uzima,
Watasikia sauti yao sauti yake wakiwa makaburini, mbinguni ama makaburini. Soma. Wale ambao walitenda mema kwa ufufuo wa uzima.
na wale waliotenda mabaya kwa ufufuo wa hukumu.
Tulia. Kwa hiyo watu wote ambao wamekufa wako wapi?
Makaburini,
Wale waliotenda mema pamoja na wale ambao walitenda mabaya.
mabaya
Yesu akirudi ndiye atafanya nini?
atawafufua.
Ndiyo, na ni rahisi tu hivyo. Kwa hiyo mtu akikufa aende mbinguni, ako kaburini. Naomba nisomee kitabu cha Mwanzo, utajua watu wangeelewa mtu akikufa nini kinafanyika. Ukisoma Mwanzo 2 mstari wa 7 inakuonyesha mwanadamu ameumbwa aje. Sasa ukielewa vile mwanadamu ameumbwa utajua akikufa nini kinafanyika kwake. 2:7 twende.
Kitabu cha Mwanzo 2:7.
Alafu lete Biblia ya Kiingereza hapa. Kuna watu ambao wanasema ni wasomi sana, wanasema wewe mhubiri hujajua, ni vile hujaelewa Kiingereza. Kile ambacho kinaenda mavumbini ni mwili, lakini soul, wanasema soul inaenda mbinguni, wanasema soul inaenda mbinguni. Sasa nataka tuangalie kwa lugha ya Kiingereza soul ni nini. Kwanza naomba nisome Mwanzo 2:7, twende
Kitabu cha Mwanzo 2:7.
soma.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya
Bwana Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya, soma,
ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai,
na akampulizia puani pumzi ya uhai akawa.
mtu akawa nafsi hai.
Kwa hivyo mwanadamu ni vitu mbili, ya kwanza mavumbi ya ardhi, ya pili pumzi ya Mungu.
Mavumbi, pumzi ya Mungu,
Sasa Mungu akichukua pumzi yake, nini kimebaki? Ni mavumbi.
mavumbi.
Mavumbi narudi mavumbini, pumzi ya Mungu inamrudia Mungu, hakuna mtu hapo.
Naam.
Sasa kusikia, naomba nisomee kwa lugha ya Kiingereza. Watu ambao wanasema kile ambacho kinaenda mbinguni ni soul, wanasema may his soul rest in peace. Soul ni nini? Hebu tusikie 2:7, tunasoma Kiingereza sasa.
Genesis 2 verse 7.
Twende.
And the Lord God formed man of the dust of the ground
And God formed man out of the ground of the earth.
and breathed into his nostrils the breath of life,
Endelea. And breathed into his nostrils the breath of life.
and man became a living soul.
And man became a living soul.
Soul.
Living soul, living soul ni vitu mbili.
Yeah.
Moja ni mavumbi ya ardhi, ya pili ni pumzi ya uhai ambayo Mungu alipatiana.
Naam.
Kwa hiyo mtu akikufa hapa hakuna kitu inabaki mpaka wakati Yesu atarudi ndiye atamfufua, atamrudishia pumzi ya uhai ili amfufue. Kwa hivyo mtu akikufa aende mbinguni. Hebu sikia hii andiko
Mhubiri
Mhubiri 3,
12 fungu la 7.
Mhubiri 12:7.
Neno la Mungu linasema, nayo mavumbi kuirudia nchi kama yalivyokuwa,
Mtu akifa mavumbi narudi mavumbini kama ilivyotwaliwa,
nayo roho kumrudia Mungu aliyeitoa.
naye roho inamrudia Mungu aliyeitoa. Kwa hiyo hakuna mtu hapo. Sasa mtumishi, ukisoma 3:16 inasema 19 19
Naam. 3:16 Mhubiri 19, neno la Mungu linasema, nisome katika jina la Yesu.
nini? Barikiwa.
Kwa maana linalowatukia wanadamu
Lile ambalo linawatokea wanadamu, twende twende,
linawatukia wanyama, jambo moja la watukia, anavyokufa huyo ndivyo anavyokufa huyu.
vile anakufa mnyama ndivyo anavyokufa mwanadamu.
Naam, wote wanayo pumzi moja,
Pumzi ya mnyama na ya mwanadamu ni sawasawa.
wala mwanadamu hana kitu cha kumpita mnyama, kwa maana yote ni ubatili.
Twende ni soma,
Wote huendea mahali pamoja,
wote wanyama na wote wanaenda wapi?
wanadamu mahali pamoja, wote hutoka katika mavumbi,
Malizia andiko, wote wanatoka katika mavumbi.
na hata mavumbini hurudi tena.
Sasa na wale ambao wanasema mwanadamu akikufa anaenda mbinguni na mnyama, ile kuku ulikula ilienda mbinguni? Ile mbuzi ulikula ilienda mbinguni? Hapana, haikuenda mbinguni. Ulipoikula ulienda choo ikarudi mavumbini.
Ilienda choo.
Kwa hivyo mwanadamu akikufa anarudi mavumbini, na hata mnyama, hata ukimkula unamkula, Anaingia kwa tumbo, baadaye unaenda kwa choo, unamrudisha wapi? Mavumbini tu. Kwa hivyo vitu vyote yaani mwanadamu akifa na mnyama akifa wote mavumbini mpaka Yesu arudi mara ya pili.
Amina.
Yesu ndiye atakuja kufufua watu kutoka mavumbini. Na kama unasikia ni uongo, Matendo ya Mitume 2:29, msomaji.
Matendo ya Mitume,
2:29. Yaani yule panya akikanyagwa na gari saa hii akikufa, hakuna mtu atasema ameenda mbinguni. Lakini mwanadamu akikufa wanasema saa hii anakula lunch mbinguni. Uongo. Kuna kitu kama hiyo.
Matendo ya Mitume 2:29.
29 inasema barikiwa.
Neno la Mungu linasema, waume ndugu zangu, mniwie radhi niseme kwa ujasiri mbele yenu habari za baba yetu mkuu Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Soma. Ndio. Twende. Alifariki akafanya nini? Ni hata Kwa hivyo kaburi la Daudi iko hapa duniani hata wa leo. Mstari wa 34.
Mstari wa 34.
Huenda hawajaelewa hiyo, soma andiko.
Matendo ya Mitume 2:34.
Soma.
Maana Daudi hakupanda mbinguni.
Ati nini?
Daudi hakupanda mbinguni.
Ati Daudi hakufanya nini?
Hakupanda mbinguni.
Sasa kama Daudi hakwenda mbinguni, wewe ni nani uende mbinguni na hujui Biblia vizuri? Daudi hata ameandika kitabu cha Zaburi. Wewe hata maandiko hujui vizuri, unasoma fungu moja. Yesu akapita katikati yao. Hiyo ni Luka 4 mtumishi. Wanasomanga Luka 4:31 hapo. Yesu akapita katikati yao. Alafu anaanza, Yesu utapita katikati ya shida zako. Ninakutabiria jioni ya leo, utapita katikati ya adui zako na watakuona. Sema haleluya, amina kubwa, haleluya. Kama ulikuwa unaenda na baiskeli mpendwa, ninakuombea jioni ya leo ya kwamba utaenda na pikipiki, na kama ulikuwa unaenda na pikipiki utaendesha probox, na kama ulikuwa unaenda na probox mpendwa, ninakutabiria jioni ya leo ya kwamba utaendesha muso, utaenda na aeropleni, utajenga ghorofa kubwa, utabarikiwa, utashangaa. Sema haleluya, amina kubwa. Panda mbegu, panda mbegu, na kubishana bishana nini sasa hiyo? Na alafu mtu akikufa unasema ameenda mbinguni. Mbingu gani? Tusome maandiko vizuri. Tuache kusoma fungu moja alafu tunaanza kudanganya watu. Hebu sikia mtumishi.
Naam.
Kwa hivyo kanisa la Roma wameleta uongo ambao umeshikiliwa na Wakristo wote, na si Wakristo peke yao, hata wafalme wa dunia wamedanganyika na yeye. Kwa nini? Watu wote, hata viongozi wa serikali wakienda kwa mazishi wanasema Mungu tulimpenda, lakini Mungu akampenda zaidi.
Zaidi.
Mungu akikupenda unakufa. Mimi Mungu akinipenda nikufe, nitamwambia usinipende, wachana na mimi. Ala, kama ni Mungu anakupenda unakufa, kwa nini saa hii hata saa hii kulilipuka hapa kitu kama bomu, watu hapa wanatoroka, hakuna mtu atasimama. Hata pikipiki hapa ilipuke kama bomu tairi imoja hivi, kila mtu anatoroka. Ndio nini anaogopa? Anaogopa kifo. Hata saa hii watu wakisikia kifo inaweza tokea hapa karibu hapa, kila mtu anatoroka. Kwa nini unatoroka kama ni Mungu amekupenda ili ukufe?
Hata jana stima lilipuka pale, watu wakatoroka.
Ndio walitoroka eh?
Ai wengi huko chini huko pale.
Yaani inamaanisha kwamba watu ni waongo. Kwa nini? Maana maandiko yako wazi ya kwamba ati Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanao wa ili amwaminie asipotee bali apate kuwa na nini?
Wa kipekee uzima wa milele.
Wa milele. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu akitupenda ni kwamba tuweze kuwa na uzima milele.
Wa milele.
Sasa kifo kinatokea wapi kama Mungu anataka tuwe na uzima milele? Si unaona watu ni waongo. Sasa tena unasikia ati mtu akikufa ni Mungu alimuita. Wakamba wanasemanga ni Ngai unamwitie. Ni Ngai unamwitie. Yaani ni Mungu alimemuita. Yaani mtu akikufa ni Mungu amekuita. Kama ni Mungu akikuita unakufa, si akikuita usiitike. Akiniita mutesiae ki, mutesiae ki, kwa nini niitike nikufe? Na alipoita Samueli alikufa. Alimuita Samueli mara tatu, mbona hakufa?
Hakukufa. Hakukufa.
Kwa hivyo tuache kudanganyana, tuambianeni ukweli. Tuambianeni ukweli vile ulivyo ndani ya maandiko. Sasa tuingie kwenye maandiko. Kwa hivyo kanisa la Roma limedanganya ulimwengu mpaka watu wakienda kwa mazishi, tulimpenda Mungu akampenda zaidi.
Naam.
Mungu mweke mahali pema peponi. Yaani Mungu anaekanga watu wapi hapo? Kuna store ya kuweka watu. Sasa mtumishi, hayo ni mambo ambayo kanisa la Roma limeleta duniani na Wakristo wameyapokea.
Naam.
Wameyapokea, na sio Wakristo peke yao, hata wapagani, hata viongozi wa serikali wamepokea mambo hayo ambayo si ya Kikristo na yako kwa Biblia, lakini Wakristo wengi wanafikiria hivyo. Lakini kanisa hili la ajabu ni kwamba walitesa watu wa Mungu, mtumishi.
Naam.
Kwa hiyo kipindi cha mwisho duniani, kanisa la Roma, serikali ya kikanisa la Roma wanaamua kuleta mafundisho mawili makubwa ya kudanganya ulimwengu. Moja ni kuinua ibada ya Jumapili, Ya pili ni umizimu. Umizimu kufikiria kwamba mtu akifa ameenda mbinguni ama ameenda mahali kuteswa na anaweza kurudia aongee na wewe. Kiwango, ukiona kitu inarudi kuongea na wewe, ama mtu ambaye alikuwa amekufa anarudi kuongea na wewe, hiyo ni mapepo inarudi kuongea na wewe ili kudanganya kwamba mwenye alikufa anaongea. Ala, hata nani anaitwa nani? Samueli.
Samueli mchawi wa Endo
Wakati Samueli alikufa na Sauli alitaka ainuliwe, alienda kwa mwanamke, alitaka kuongea na Samueli kabla hajakufa, lakini Samueli alipokufa, alipoona hatari, akaanza kutafuta wapi atatoa Samueli ampatie ushauri. Kumbe Samueli amekufa. Sasa alienda kwa mwanamke mchawi, mganga, mwenye kutambua pepo, akamwambia mwanamke mwenye utambuzi wa pepo. Nataka kusoma hii andiko. Akaenda kwa mwanamke mwenye utambuzi wa mapepo. Hiyo ni Samueli wa natumaini wa kwanza 28, msomaji, kama sijakosea.
ni wa kwanza 22
22 28 ama ni 28 28 hapo mtumishi. Sasa watu wanaanza kujisomea. Sasa alipoenda akasema nataka uniinulie nani? Samueli. Aliinuliwa. Lakini si Samueli, ilikuwa ni pepo, maana huyo mwanamke ni mtambuzi wa pepo.
wa pepo.
Sasa ukiona mtu anarudi nyumbani anakwambia ama anakukujia kwa ndoto na amekufa, ujue hiyo ni pepo inakusumbua. Omba Mungu sana akusaidie pepo iondoke hiyo. Hiyo ni pepo. Sasa mtumishi, kando na hayo Ufunuo 17, naomba nisome mstari wake wa 6 msomaji.
Naam, kitabu cha Ufunuo 17,
17. Hii kanisa pia limefanya mambo ya ajabu dunia hii. Soma andiko.
Ufunuo 16.
Ufunuo 17 mstari wake wa 6. Soma andiko.
Neno la Mungu linasema, nikamwona yule mwanamke
Inasema, nikaona kanisa hili
amelewa kwa damu ya watakatifu
limemwaga damu ya watakatifu wa Mungu
na kwa damu ya mashahidi wa Yesu.
na damu ya mashahidi wa Yesu.
Nami nilipomwona.
Tulia. Tulia. Yohana anasema alipomwona alistaajabu ajabu kubwa.
Naam,
Kanisa hili lilitesa watu wa Mungu kwa kipindi cha hata wacha maandiko atuambie, Danieli 7:25. Kanisa la Roma lilitesa watu wa Mungu kipindi cha zama za giza kutoka mwaka 538 mpaka mwaka 1798, 1798, katika mwaka wa Bwana AD.
Danieli 7,
Kanisa la Roma lilitesa watu wa Mungu sana kipindi cha zama za giza, wakati Biblia zilinyang'anywa watu na mapadre na viongozi wa kanisa wakajifanya kwamba wao peke yao ndio wanaweza kuelewa maandiko na wao ndio wanaweza tafsiria washiriki wao maandiko vile wanataka. Wakaua watu ambao hawakukubaliana na wao. Msikia hii,
kitabu cha Danieli 7:25, neno la Mungu linasema, naye atanena maneno kinyume chake aliye juu,
twende soma. Hii ni kanisa ambalo liliamua kunena kinyume cha Mungu,
naye atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
wakaamua kudhoofisha watakatifu wa Mungu ama kuwatesa,
naye ataazimu kubadili majira na sheria,
wakaamua kubadilisha sheria za Mungu na majira yake. Tuende
nao watatiwa mikononi mwake kwa wakati
watu wa Mungu walikuwa wateswe mikononi mwa kanisa hilo la kiserikali kwa wakati nyakati mbili.
na nyakati mbili na nusu wakati.
Tulia, wakati nyakati mbili na nusu wakati inamaanisha nini? Ufunuo 12 mstari wake wa 14 msomaji.
Ufunuo 12 mstari wa 14, neno la Mungu linasema, mwanamke yule akapewa mabawa mawili ya tai yule mkubwa, ili aruke aende zake nyikani hata mahali pake hapa alishapo kwa wakati na nyakati na nusu wa wakati.
Ufunuo 12 mstari wake ni wa 14. Tuende soma, tuende ndiyo hapo wakati na tulia. Kwa hiyo kile kipindi ambacho kanisa la Roma lilitesa watu ni wakati nyakati mbili na nusu wakati, na wapo mwanamke anaonekana akimbilia nyikani kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Mwanamke kanisa la Mungu linakimbilia nyikani wakati wa mateso kwa wakati nyakati mbili na nusu wakati. Hiyo ni muda gani? Mstari wa 6, tuende soma,
Mstari wa 6, neno la Mungu linasema, Ufunuo 12 mstari wa 6, yule mwanamke akakimbilia nyikani, ambapo ana mahali palipotengenezwa na Mungu,
soma. Ndiyo kanisa la Mungu akakimbilia nyikani mahali palipotengenezwa na Mungu
ili wamlishe huko muda wa siku 1260.
na asante. Kwa hiyo kanisa la Roma lilitesa watu wa Mungu kwa kipindi cha siku 1260, lakini katika unabii wa Biblia siku moja ni mwaka moja. Hiyo ni Ezekieli 4:6 ama Hesabu 14:34. Ukipata ya kwanza soma hiyo.
Ezekieli 4 fungu la
Kanisa hilo la Roma wakatesa watu wa Mungu kwa kipindi cha wakati nyakati mbili na nusu wakati, ambayo ni sawasawa na siku 1260. Siku moja katika unabii wa Biblia Ni mwaka mmoja. Soma andiko.
Kitabu cha Ezekieli 4 fungu la 6.
Twende.
Tena utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nao utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40, siku moja kwa mwaka mmoja nitakuwapitia.
Ndiyo. Soma. Twende. Siku 40 kwa asante. Kwa hiyo kanisa la Roma lilitesa watu wa Mungu kwa kipindi cha miaka 1260 kutoka mwaka wa 538 katika mwaka wa Bwana ama AD. Kuongeza miaka 1260 inakuleta mpaka mwaka 1798, wakati kanisa la Roma, papa mmoja katika kanisa hilo la Roma aliuawa na serikali ya Ufaransa chini ya mfalme alikuwa anaitwa Napoleon, na general alikuwa anaitwa General Berthier ama Generali Berthier. Sasa mtumishi, wakati ule ndio kulikuwa na watu ambao walikuwa wanasoma Biblia kwa wamejificha, walikuwa wanaogopa kanisa la Roma sana.
Naam. Naam.
Mtumishi, watu wa Mungu walikuwa wanasoma Biblia kwa wamefanya nini?
Naam.
Wamejificha. Na wengine wakaanza kufanya matengenezo kutoka katika kanisa la Roma, na wakaanza kufanya kitu kinaitwa Protestantism. Wa kwanza alikuwa ni John Huss, huyu aliuawa na kanisa la Roma. Si unaona hizi kofia za Roma zinaua huyu anachoma moto saa hii, amefungiwa kwa mti achoma moto. Kanisa la Roma waliua watu wa Mungu. Mwingine alikuwa anaitwa Martin Luther. Martin Luther aligogomea sababu 95 katika ukuta kule Germany, akasema kanisa la Roma ndio kanisa la mpinga Kristo, na hiyo ndio serikali ya mpinga Kristo. Lakini wa Protestanti walio waulize serikali ya mpinga Kristo iko wapi, hawezi kukuambia. Hata wale wahubiri wakubwa wakubwa ambao tunaona kwa TV, wengine wanajiita manabii wa Mungu, hakuna, hawezi kukuambia mpinga Kristo ni nani, anakudanganya. Mpinga Kristo hao walijua ni nani. Huyo ni mwingine alikuwa anaitwa huyu Martin Luther aliyeanzisha kanisa la Lutheran. Huyo ni John Calvin aliyeanzisha kanisa la Baptist. Huyo anaitwa John Wesley aliyeanzisha kanisa la Methodist. Sasa waulize saa hii, hao walijua mpinga Kristo ni nani, lakini waulize wafuasi wao saa hii hawezi kukwambia. Sasa mtumishi, ni hayo makanisa ambayo walitoka kule, wakiwa ni makanisa ya Kiprotestanti, waliamua walitoka katika kanisa la Roma wakasema mfumo wa mpinga Kristo ni huo wa kanisa la Roma.
Naam.
Na walipotoka kule, mtumishi, naomba nisomee Ufunuo 2.
Naam. Ufunuo 2.
Ufunuo 2, naomba nisomee mstari wake ni wa 20 na naomba nisomee 24.
Ufunuo 2:24.
Twende.
Lakini nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira,
Ndiyo. Nawaambia ninyi wengine mlioko Thiatira. Kwa hiyo katika hatua ya kanisa ya Thiatira, wakati kanisa walianza kufanya matengenezo, kuna watu wa Mungu ambao walikuwa waaminifu wakati matengenezo inafanywa. Soma andiko.
wowote wasio na mafundisho hayo,
Wale ambao walikataa mafundisho ya kanisa la Roma,
wasiozijua fumbo za Shetani,
ambao walikataa mafumbo ya shetani, yaani mafundisho ya kipagani ya kishetani ambayo iliingizwa ndani ya kanisa la Roma.
kama
Soma.
vile wasemavyo, sitaweka juu yenu mzigo mwingine.
Twende. Mungu akasema kwa sababu ninyi mmefanya matengenezo, yale ambayo mmefanya kidogo nimewahesabia haki. Akawaambia sitaongezea mzigo mwingine. Kwa hivyo Mungu hakuongezea mzigo mwingine. Hakuongezea mzigo mwingine. Aliacha matengenezo amefanya, akamwambia hiyo sawa, nimewakubali. Mmoja akaleta ubatizo wa kweli, mwingine akarudisha imani kuhesabu haki kwa imani. Hivyo Martin Luther alirudisha kuhesabu haki kwa imani. John Calvin akaleta ubatizo wa kweli, akaleta kanisa linaitwa Baptist. Kwa hiyo wakarudisha watu kwenye maandiko, na walipokuwa wanafanya matengenezo walisema the Bible and the Bible alone,
Alone. Sola Scriptura.
sola scriptura. Wakasema the Bible and the Bible alone is the standard of what?
Judgment
Faith and doctrine. Wakasema Biblia na Biblia peke yake kama msingi wa imani na mafundisho.
na mafundisho.
Lakini waulize Wakristo wa leo, hawezi kukwambia ni kwa nini wanaenda kanisani Jumapili, hawezi kuthibitisha na maandiko. Kwa nini? Hawafuati maandiko kama msimamo wa mafundisho yao na imani yao, wanafuata mawazo yao. Na tuko hapa hatuongei kama tumejificha, tunaongea hadharani watu wakisikia. Ili kama kuna mtu ambaye ako na kubisha na kusema yale ambayo tunasema si kweli, aseme kwa mujibu wa maandiko, si kwa nadharia zake. Lakini Wakristo wengi siku ya leo wanafuata mambo ya nadharia, yaani mambo ya kudhania, si maandiko wanafuata. Sasa mtumishi hawezi kutetea imani yao kutoka kwa maandiko, wanatetea na mdomo, anasema mimi nafikiria, mimi naonelea.
Naam.
Pasta alisema, pasta alisema. Yesu hakusema pasta alisema, alisema imeandikwa katika maandiko.
Maandiko.
Lakini Wakristo wale wanasema pasta alisema, wengine wanasema mimi nafikiria. Unafikiria nini bwana? Mambo ya kudhania Mungu alikataa. Sasa mtumishi, sasa hao walipofanya matengenezo, baadaye Mungu alitarajia warudishe matengenezo yote, wakakosa kurudisha.
Naam.
3:2 kitabu cha Ufunuo.
Ufunuo 3:2.
Twende soma.
Neno la Mungu linasema, uwe mwenye kukesha, ukayaimarishe mambo
Uwe mwenye kukesha. Mungu akawaambia waimarisha mambo yaliyosalia.
yaliyosalia yanayotaka kufa, maana sikuona matendo yako kuwa yametimiliza mbele za Mungu wangu.
Kwa nini? Soma. Tulia. Kwa hiyo Mungu alijua kwamba matengenezo hayajafanywa yakakamilika, maana bado watu hawakuwa wamerudishwa katika sabato ya kweli, bado walikuwa katika ibada ya Jumapili. Kwa hiyo Mungu alitarajia wafanye matengenezo. Haya matengenezo yalikuja kufanywa na hatua ya kanisa ya Philadelphia tukiingia Laodikia. Lakini hatua ya Sardis Mungu alitarajia wafanye matengenezo wakamilishe. Mungu alisema muyakamilishe yale ambayo yamesalia. Hawakukamilisha. Na ukisoma Isaya 58:12 utaona nini ambacho kilikuwa kimesalia kinafaa kurudishwa mpaka 13. Maandiko yanasema nini? Fika hapo. Alafu nikuonyeshe watu wanaingia wanarudi kuwa watoto wa mama. Kwa jina, soma andiko msomaji.
58:13 Isaia, neno la Mungu linasema, katika kukosa na kumkana Bwana.
Twende. Inasema 58:12 mpaka 10.
Samahani kidogo, 58:13, kama ukigeuza mguu wako.
Anzia 12 msomaji.
Neno la Mungu linasema 58:12 Isaia, watu wako
Inasema watu wako, watu wa Mungu watapajenga mahali.
watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi,
Soma. Kuna misingi ya vizazi vingi ambayo inafaa kuinuliwa ambayo shetani alikuwa amebomoa. Soma andiko.
nao utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka
Kwa sababu shetani kipindi cha zama za giza alibomoa. Soma andiko.
na mwenye kurejeza njia za kukalia.
Soma.
Kama ukigeuza mguu wako usihalifu Sabato.
Kumbe ni sabato inafaa kurejeshwa. Ndio maana tunaenda ulimwengu mzima, tunataka kuhakikisha kwamba watu wameelewa kwamba sabato ya Mungu ilibadilishwa na inafaa kurudishwa. Huo ni msingi wa vizazi vyote. Kwa nini? Isaya 66:22 mpaka 23. Sabato ni ya vizazi vyote mpaka mbingu mpya na nchi mpya. Soma andiko.
Isaia 66:22,
Ndio maana inafaa kurejeshwa. Soma andiko.
neno la Mungu linasema, kama vile mbingu mpya na nchi mpya
Inasema ndio.
vitakavyokaa mbele zangu, asema Bwana, ndivyo uzao wenu na jina lenu litakavyokaa.
Asema ndio. Vita twende.
Na itakuwa mwezi mpya hata mwezi mpya, na sabato hata sabato.
Na soma. Si Jumapili hata Jumapili, maandiko anasema sabato hata malizia.
Sabato. Wanadamu wote watakuja kuabudu mbele zangu, asema Bwana.
Asema kwa hiyo katika mbingu mpya na nchi mpya sabato ndio itatunzwa. Hakuna Jumapili wala hakuna Ijumaa huko. Kwa hiyo kama unatarajia kwenda mbinguni, ni lazima uanze kupiga mahesabu ya kutunza sabato ya Mungu kama unataka kwenda mbinguni. Lakini kama hutaki kwenda, wewe unaweza endelea na mambo yako vile unataka tu. Sasa mtumishi, wale ambao walikataa kuendelea na matengenezo walirudi kuwa watoto wa mama.
Naam.
Ndio maana maandiko yanasema Ufunuo 17 mstari wake ni wa 5 ya kwamba huyu mama ni kahaba na ako na watoto wake ambao ni makahaba sasa na yeye. Soma andiko.
Kitabu cha Ufunuo 17:5, neno la Mungu linasema, na katika kipaji cha uso wake alikuwa
Mstari wake ni wa 5. Inasema asante. Kumbe Babeli ya mwisho duniani, maandiko yanasema ni mama wa makahaba na machukizo yote ya dunia. Kwa hiyo machukizo ambayo yanaendelea duniani ni ya mwanamke huyu, alafu watoto ako nao, ndio maana anaitwa mama wa makahaba.
wa makahaba.
Oh, wacha tusikie watoto wake tutawajua kwa njia gani? 16:44 kitabu cha Ezekieli tutawajua.
Kitabu cha Ezekieli 16:44.
Kwa hiyo hili kanisa liko na watoto, ni kanisa la kiserikali na liko na watoto. Tutajua watoto wa kanisa hili kwa njia gani? Soma andiko.
Kitabu cha Ezekieli 16:44.
Soma.
Tazama, kila mtu atumiaye mithali atatumia mithali hii kinyume chako, akisema, kama mama ya mtu alivyo,
Malizia. Kama vile mama mtu alivyo.
ndivyo alivyo binti yake.
Asante. Kwa hiyo tabia za mama, tabia
Za binti.
za msichana. Kwa hiyo tabia za mama ndio tabia za msichana. Ukiona mama ni kisirani na kijana utaoa, jadhari msichana wake, maana ni kisirani. Ukiona mama anashika mume wake anafinya koo na anafinyilia chini, kijana utaoa, jadhari msichana wake. Kwa nini? Maana kama huyo msichana angeokolewa na Yesu na angekubali kubadilishwa na Yesu, Hata msichana wake ni hatari, atakung'oa kope ama mapua. Wapendwa, tabia za mama, tabia za msichana, hivyo ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo kama mama alileta ibada ya siku ya kwanza ya Jumapili, unafikiria watoto wake wataleta ibada gani? Hiyo hiyo tu. Kama mama, Mungu akusaidie na akuhurumie na kuombea sana, maana barikiwa. Kwa hivyo wapendwa, maandiko yanatuambia ya kwamba kanisa la Roma waliamua kuleta ibada ya Jumapili, nao watoto wake unafikiri wataleta ibada gani? Si ni hiyo ya mama tu. Na kwa sababu kanisa la Roma pia linashirikiana na wafalme wa dunia, maana tuliona hivyo, unafikiria wafalme wa dunia watakubali ibada gani? Hiyo hiyo tu ya mama. Kwa hivyo wafalme wa dunia wanapokutanika watakubali kukutanika pia na kanisa la Roma, na washikane pia na makanisa ya Kiprotestanti ambayo anakubaliana na ibada yake. Naomba ushike hiyo pointi. Na ndio maana yeye mwenyewe akasema hivi. Nani alisema? Anaitwa Cardinal Ratzinger, ambaye alikuwa anaitwa Pope Benedict wa 16, ambaye aliresign. Alisema aje? Alisema other churches are not sisters of ours. It must be always clear that the one only Catholic Apostolic Universal Church is not a sister but the mother of all churches. Aliyesema hivyo ni Cardinal Ratzinger, Vatican Independent, September 50, 2000. Unaweza enda kuandika hiyo kwa Google, utafute kama amesema hivyo wao wenyewe. Kwa hivyo anasema ya kwamba makanisa mengine si dada zetu. Inafaa kuwa wazi kabisa ya kwamba kanisa moja takatifu Katoliki la kimitume lililo dunia mzima si dada wa makanisa, bali ni mama wa makanisa yote. Kwa hiyo kama vile Biblia inasema ya kwamba hili kanisa ni mama wa makanisa, ni kweli ako na watoto. Habakuku, samani, Hosea 2:2. Hosea 2:2 mpaka 4. Hosea 2 mstari wa 2 mpaka wa 4. Soma andiko.
Hosea 2:2, neno la Mungu linasema,
Nasema msomaji.
Hosea 2:2, samani, msiini mama yenu,
Twende. Maandiko yanaambia makanisa ya Kiprotestanti ya kwamba msiini mama yenu.
msiini, kwa maana yeye ni mke wangu.
Twende. Ai.
Hosea 2:2,
Soma vizuri msomaji.
kwa maana yeye si mke wangu.
Asante. Maandiko yanasema, maandiko yanasema yeye ni mke wake.
Samani,
Maandiko yanasema yeye si mke wangu.
samani, wala mimi si mume wake,
Soma maandiko. Maandiko Mungu amekataa, amesema mimi siwezi kuwa mume wake. Kwa maana gani? Tuliona mke wa mtu anashikanishwa na mume wake na sheria. Na kwa sababu kanisa limekataa sheria za Mungu, haiwezi kuwa kanisa la Mungu. Kwa nini wamekataa sheria za Mungu? Soma maandiko.
na ayawekee mbali mambo ya usherati wake
Maandiko anasema watoto wa si mama yao, aweke mbali mambo ya uzinzi wake.
yasiwe mbele ya uso wake, na mambo ya uzinzi wake yasiwe kati ya maziwa yake, nisije nikamvua nguo zake akawa uchi, nikamweka katika hali aliyokuwa nao siku ya kuzaliwa kwake, na kumfanya kama jangwa, na kumweka kama nchi kame, na kumficha kwa kiu.
Soma. Soma. Twende. Endelea. Soma. Twende. Ndio.
Naam, sitawaonea rehema watoto wake,
Oh, Mungu anasema sitawaonea rehema watoto. Kwa hiyo Mungu anajua ya kwamba huyu mama ako na watoto wake, na Mungu anasema hatawaonea rehema watoto wake. Kwa hiyo mama atamuonea rehema na hataonea rehema pia watoto. Shika hiyo point. Hiyo lugha iko pia katika kitabu cha Ufunuo.
kwa maana ni watoto wa uzinzi, wa uzinzi
Ati ni watoto wa nini? Kwa hiyo mama ni kahaba, watoto pia ni kahaba.
ni kahaba.
Yaani wameamua kuwa na ukahaba wa kiroho, wakataa sheria za Mungu. Mama amekataa sheria za Mungu, watoto nao wamekubaliana ibada ya mama ya Jumapili na wakataa sheria za Mungu. Wakisikia sheria za Mungu zimetajwa, wanaleta shida. Na watu wamelewa na mafundisho ya Babeli. Ndio maana unapata hata mlevi wa kawaida tu haendangi hata kanisa, lakini anateta akisikia kweli ukifundishwa. Kwa nini? Amelewa na mafundisho ya Babeli. Kwa hiyo ndio maana, kwa sababu gani? Kwa sababu ibada hiyo ya mama, hata mtu ambaye ni mlevi anakubaliwa kwenda tu, hata mchawi anakubaliwa kwenda tu ibada hiyo. Sasa mtumishi,
Naam,
ndio maana unaona mama Anashikana na makanisa ya Kiprotestanti na makanisa ya Evangelical. Si unasikia sasa mambo ya corona, unasikia aje? Unasikia kunakuwa na mkutano wa viongozi wa serikali na nini tena na viongozi wa makanisa.
Na kanisa.
Mama na watoto wake wanakusanyika pamoja na nani? Na viongozi wa serikali. Kwa nini iko hivyo? Mungu alitabiri itakuwa hivyo. Babeli ya mwisho duniani wataunganika, mama, wafalme wa dunia ama viongozi wa dunia na watoto, makanisa ya Kiprotestanti. Sasa si hayo peke yake, hata dini zingine zote kama hawa. Ukitaka kuelewa, mama anaweza kuwa watoto wake wanaweza kuwa wako na tabia tofauti tofauti, lakini zote wanatoka kwa mama. Kwa mfano, angalia hapa, angalia hii. Niko karibu kumaliza tu. Nataka uangalie mama ametembea kwa msichana mmoja wake. Mama ametembea kwa msichana mmoja wake, angalia. Hawa ni Wambudha. Na Wambudha anaabudu hii kitu. Wambudha. Wambudha, shika hiyo point. Wambudha anaabudu hiyo sanamu. Sasa mama anaabudu sanamu na Wambudha nao wanaabudu nini? Sanamu. Sasa ametembea kwa msichana wake mmoja. Mama ametembea. Angalia. Mama ametembea kwa msichana mmoja, ametembea, ona. Hadi Wabudha wanaabudu hii kitu hii. Iko wapi? Moja ukuje hii wanaabudu hii.
In the world. There's the telescope and there is stupa.
Na ibada ya kufukiza moshi huyo sikia. Wewe hata ukisikia hizo sauti si unasikia ibada ni ya kishetani. Si unasikia hata ibada peke yake ni ya kishetani, hata environment si unasikia? Sasa mama ametembea kwa msichana mmoja. Si huyo peke yake, ametembea kwa msichana mwingine. Wacha nikuonyeshe msichana mwingine. Na ndio maana wanakisiana. Mama amekutana na msichana wake, wanakisiana. Namwambia nakupenda msichana wangu. Kwa hivyo wapendwa, sikiza. Ndio maana pia mama akiwa na maji inaitwa maji matakatifu, pia kuna mtoto ambaye kuna maji inaitwa Zamzam water. Mama akiwa anatumia rosari, anatumia tashbih. Kuna mama akiwa anatumia rosari, kuna msichana wake anatumia tashbih ambayo ni kitu moja. Tashbih na rosari ni jina moja. Na ndio maana wakati alikuja Kenya mama, wasichana wake wote walikusanyika kwake. Tunawaona mpaka tamaduni anakubali, mpaka tamaduni anakubaliana nayo. Sasa mtumishi, ili nimalize, naomba uende Ufunuo 2:2. Naomba nisome mafungu machache alafu nimalize. Soma msomaji kwa haraka tu. Ufunuo 2:2, Ufunuo 2 mstari wa 20, hatua ya kanisa ya Thiatira. Soma andiko.
Kitabu cha Ufunuo 2:20, neno la Mungu linasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke
Twende. Inasema, nina neno juu yako. Mungu anaambia haya makanisa ya kwamba wanamridhia yule mwanamke Jezebeli.
Yezebeli,
Hii kanisa inafananishwa na Jezebeli mwanamke kahaba. Soma andiko.
yeye ajitaye nabii na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza.
Na kwa hiyo hii kanisa inafundisha watu na kuwapoteza. Soma andiko.
Yeye wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu.
Malizia.
Nami nimempa muda ili atubu, wala hataki kuutubia uzinzi wake.
Twende. Soma.
Tazama, nitamtupa juu ya kitanda, na hao wazinio pamoja naye
Ndio. Ukumbuke hii kanisa linazini ama linashirikiana na wafalme wa dunia. Soma andiko.
wapate dhiki kubwa wasipotubia matendo yake.
Ndio. Endelea.
Nami nitawaua watoto wake kwa mauti,
Ati Mungu anasema si mama peke yake na hata wafalme wa dunia peke yake, anasema hata ataua watoto wake kwa mauti.
kwa mauti.
Soma andiko.
Na makanisa yote,
Ati kumbe watoto wake ni nini?
makanisa yote, makanisa yote watajua ya kuwa mimi ndiye achunguzaye viuno na mioyo.
Ati watoto wake ni malizia. Asante. Ni Mungu ndiye anayechunguza mioyo ya watu. Watu wanaweza jiita Wakristo, lakini huku mioyo yao imekataa amri za Bwana na sheria za Bwana. Wamekataa. Bwana ndiye anachunguza mioyo yenu na moyo, Mungu ndiye anachunguza moyo wa kila mtu. Ndiye anajua nini kiko kwa moyo wako. Shika hiyo pointi. Sasa Mungu amesema hilo kanisa linafanywa na Jezebeli.
Jezebeli.
Sasa nataka nifanye parallel moja alafu nimalize. Unajua ni gani? Ukienda katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18, naomba usome 18 na uanzie mstari wake wa 17.
Wafalme wa Kwanza 9.
Na wacha niseme jambo kabla hujasoma. Unajua Mungu alisema kipindi cha mwisho duniani atainua. Haya, soma 18 18. Mwakisha kweli? Mwakisha. Wafalme wa Kwanza 18:17.
Wafalme wa Kwanza 18:17.
Mungu alisema kipindi cha mwisho duniani atainua wahubiri kama ambao watakuwa na roho ya Elijah. Na hiyo amesema katika kitabu cha Malaki 4 mstari wake wa 5, atainua Elijah. Na Elijah kipindi chake hakuwa peke yake. Wakati alilalamika, Mungu alimwambia niko na wengine zaidi ya 7,000 ambao hawajainamia Baali. Kwa hiyo pia kipindi cha mwisho duniani Mungu atainua watu walio na roho ya Elijah, Mungu alisema. Lakini ile Elijah ainuliwe, unajua ni kwa nini kipindi kile Elijah aliinuliwa? Hebu sikia andiko
Kitabu cha Wafalme wa Kwanza 18 fungu la 17.
17. Sasa ili Elijah ainuliwe, ukisoma 17 kuanzia mstari wa 29 utapata kwamba kuna mfalme alikuwa anaitwa Ahabu, mfalme wa dunia. Mfalme aliyeoa mwanamke alikuwa anaitwa Jezebel, wakashikana na wakaleta ibada ya Baali. Mwanamke Jezebeli akaleta ibada ya Baali, na kwa sababu alitaka ibada yake iabudiwe na ifuatwe, akashirikisha mfalme ndoa ambayo Mungu hakupendezwi nayo, uhusiano usiofaa. Sasa mwanamke Jezebeli akashikana na mfalme, wakaoana. Sasa wakaleta ibada ya Baali na Elijah Mungu akamwinua, lakini huyo Jezebel alikuwa na manabii wa Baali, na manabii wa Baali walitolewa miongoni mwa watu wa Mungu Israeli. Sasa ndivyo ilivyo kipindi cha mwisho duniani. Hebu sikia 18,
18:17.
twende soma.
Wafalme wa Kwanza. Ikawa Ahabu alipomwona Eliya,
Ahabu alipomwona Elijah, ndiyo
Ahabu akamwambia, je, ni wewe, ee mstaabishaji wa Israeli?
tulia kwanza. Point number 1, mfalme alitumwa na Jezebel. Mfalme alituma Jezebel. Jezebel hakwenda kujiulizia. Ahabu mfalme ndiye alienda kuuliza Elijah, je, ni wewe mtaabishaji wa Israeli? Oh, kumbe Elijah lazima aonekane yeye ndiye anataabisha na ataonekana hivyo na serikali.
Watu,
Lakini kanisa lenyewe limetulia, mwanamke ametulia, aongei. Nani anaongea?
serikali
Ni serikali ndio inaongea. Mwanamke ametulia, serikali ndio inaongea. Lakini nani amemsukuma aende akaongee? Mwanamke.
na mwanamke, kanisa.
Mungu. Sasa hebu sikia, na wenye kucheza unajua ni nani? Ni manabii wa Baali ndio wenye kucheza, ndio wenye kucheza. Lakini mwenye kuvuta kamba ni mama ametulia huko huko nyuma, ametulia, hauwezi kumuelewa. Lakini yeye ndiye anasukuma wafalme na watoto wake wacheze ili wa. Hebu sikia andiko sasa, endelea.
Fungu la 18. Naye akajibu,
Naye Elijah akajibu,
si mimi niliyewastaajabisha Israeli,
si mimi ninayewataabisha Israeli?
bali ni wewe na nyumba ya baba yako, kwa kuwa mmeziacha amri za Bwana, nao mmewafuata Mabaali
Na kwa nini? Ndiyo. Asante. Watu wakiacha amri za Bwana wanafuata ibada gani?
ya Baali.
Asante. Kwa hiyo ni rahisi tu, kama vile watu wamekataa kipindi cha duniani sheria za Mungu, wameingia katika ibada ya Baali wasiojua. Sasa akawaambia nini? 25 hapo hapo, mtumishi, endelea tu.
Kitabu cha 25. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndiyo wengi, mkalitie jina langu wenu, mkaliitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini.
Soma, twende, soma, twende, endelea, endelea,
Wakamtoa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakaliitia jina la Baali tangu asubuhi hadi hata adhuhuri.
ndiyo, soma. Wakalitia jina la Baali kutoka asubuhi mpaka asubuhi.
Adhuhuri,
Kwa hiyo ibada ya Baali inaanzanga asubuhi, inaishia saa 6 saa 7 hapo, haipiti hapo. Soma andiko.
wakisema, ee Baali, utusikie,
Ndiyo.
Wakasema Baali tusikie. Soma andiko.
Lakini hapakuwa na sauti wala aliyemjibu.
Wala twende.
Nao wakarukaruka, wakarukaruka, wakarukaruka.
Ati wakafanya nini? Ati wakafanya nini? Na ukumbuke hao manabii wa Baali walikuwa wanakula kwenye meza ya nani? Ya Jezebeli.
Ya Jezebeli.
Na ndio maana unaona wanakula kwa meza ya Jezebeli. Alafu katika ibada yao maandiko yanasema wakafanya nini?
Wakarukaruka, wakarukaruka,
Ati wakafanya nini? Kwa hivyo tukitaka kuwajua lazima tuone wakifanya nini.
wakirukaruka,
Ushike hiyo pointi. Wakafanya nini?
wakarukaruka.
Wakarukaruka. Wacha nikuonyeshe kitu. So ibada hii ya kurukaruka ni ya Baali, Baali ya kitambo ndio walirukaruka katika ibada. Watu wa Mungu hakuna katika Biblia mtu wa Mungu aliyerukaruka katika ibada, hakuna. Kama ndani ya kanisa hakuna, ndani ya hekalu hakuna, ndani ya sinagogi hakuna. Sasa watu walitoa wapi kurukaruka ndani ya kanisa? Ni ibada ya Baali ya kitambo ndio wanarukaruka. Ndio hii maandiko yanasema wakarukaruka. Sasa malizia andiko.
Nao wakarukaruka juu ya madhabahu
Wakarukaruka juu ya madhabahu waliofanya nini?
walioifanya.
Walioifanya. Endelea.
Ikawa wakati wa dhuhuri,
Ilipofika saa 6, saa 7, saa 8, haipitangi hapo hiyo ibada. Soma andiko.
Elija akawafanyia dhihaka akasema,
Elijah akawafanyia dhihaka akasema.
mwiteni kwa sauti kuu,
Kwa hivyo ina maana ya kwamba watu wa Mungu wale ambao wanafanya ibada ya uongo, watu wa Mungu wanaweza kuwafanyia dhihaka. Kwa hivyo watu wanaweza kusema nyinyi mnaingilia watu. Ndiyo, hata Elijah aliwaingilia akawafanyia dhihaka.
maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti amshwe.
Ndio, twende soma, twende soma, twende.
Wakapiga kelele, wakapiga kelele, wakapiga kelele,
Hata wakafanya nini? Wakafanya nini? So ibada hiyo lazima watu wapige kelele, lazima wapige kelele. Ni ibada ya kurukaruka na kupiga nini?
kelele,
Na ndio maana unapata wengi siku ya leo, badala ya kufundisha watu neno la Mungu, wanaelekeza watu kurukaruka na kupiga kelele.
kelele.
Si uone mmoja pata bila anafanya, uniambie kama ni Mungu alisema hivi. Mafungu mawili ya mwisho, enda kitabu cha Petro nikuonyeshe vile dunia imefika mahali imefika saa hii. Wacha nikuonyeshe alafu nimalize. Enda Petro wa pili 2:19 kama sijakosea. Sasa saa hii tumefika hapa mahali ambapo jiwe linakuja kugonga. Tuko hapa, tuko mahali ambapo serikali za dunia zinashikana na makanisa. Ndio maana unaona hata hii mambo ya corona, si hata nyinyi mnaona mambo ya corona, sikia wafalme wa dunia wanasema hata viongozi wa kanisa wakuja pamoja waongee. Wanaongea nini? Kanisa la Roma, makanisa ya Kiprotestanti na dini zote mpaka za Kiislamu, wote wanakuja pamoja pamoja na wafalme wa dunia. Tuko hapa, ndio maana wanashikana. Soma andiko,
Kitabu cha waraka wa pili wa Petro 2:19, neno la Mungu linasema, wakiwaidia huru, nao wenyewe ni watumwa wa uharibifu.
twende nini nao, twende
Maana mtu akishindwa na mtu huwa mtumwa wa mtu yule.
ndiyo, soma ndiyo.
Kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia
Wale ambao waliamua kukimbia machafu ya dunia,
kwa kumjua Bwana na Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
soma, twende soma.
Maana ingekuwa heri kwao Kama wasingalijua njia ya haki kuliko kuijua, kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa
Twende. Kisha angalia, makanisa wameamua kukataa amri takatifu ya Bwana waliopewa na Bwana.
na Bwana.
Malizia andiko.
Lakini imetukia kwao sawasawa na ile mithali ya kweli,
Wale ambao wanakataa sheria ya Bwana, maandiko yanasema imetokea kwao sawa sana ile methali ya kweli.
mbwa ameyarudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeiosha amerudi kugaagaa matopeni.
Soma. Na nguruwe aliyooshwa amerudi kugangaa matopeni. Hapa ndio tuliona chuma na udongo wa matope umechanganyika hapa. Kwa hiyo wale ambao wanakataa sheria za Mungu wanarudi hapa hapa, na ndio maana afadhali ujiondee katika matope, ukubali sheria za Mungu zote mpaka sabato ya Mungu, na ukubali mafundisho ya kweli ya Mungu, uachane na mafundisho ya uongo ya kanisa la Roma na makanisa ya Kiprotestanti na pia dini zingine ambazo zimekubaliana na mafundisho yake. Uamuzi ni wako. Fungu langu la mwisho Yeremia, na kama uko na swali unaweza niulize swali. Sasa napeana nafasi ya swali. Kama kuna mtu aliye na swali anaweza kuja niulize swali, na kama kuna mtu anataka kukanusha, ako na uhuru wa kukanusha akitumia maandiko. Kipaza sauti na kupatia Biblia ndio hii. Hata ukitaka usomewe utasomewa, ukitaka ujisomee utajisomea. Soma andiko 51 Yeremia 16, fungu langu la mwisho.
51:16. Neno la Mungu linasema Yeremia 51,
Kesho tunachukulia pale. Hapo ndio tumefika. Serikali za dunia zinakusanyika, na kitu ambacho nataka kufanya ni kutaka kupigana na Mungu. Tutaangalia kesho. Kesho tunaanza kuangalia vile serikali za dunia duniani wanaunganika na makanisa, wanataka kupigana na Mungu. Wewe niambie, kwa nini saa hii bado inasemekana ni kanisa moja? Kwani corona saa hii watu wamechangamana hapa, wamenunua, wengine wamepanda gari. Kwa nini kanisa ni sali moja? Na wapimii kuingia hata kwa kilabu, kwa kilabu anashinda huko siku nzima mpaka saa 1 jioni. Kwa nini kanisa ni sali moja na kilabu wanjaambiwa ingie ni sali moja? Kwa nini? Uone hapo kuna mtego. Ni shetani anataka kupigana ibada ya Mungu, na kwa sababu makanisa haya mengine hawana shida na lisali moja, wamezoea, hawana shida. Lakini sabato, wanajua sabato ya Mungu ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sabato ya Mungu si ya lisali moja, ibada ya Mungu si ya lisali moja. Hii ya lisali moja hii ni ya masaa mawili, hiyo ni ibada ya Baali, si ibada ya Mungu. Soma andiko
kitabu cha Yeremia 51:16.
51:16, soma.
Atoapo sauti yake pana mshindo. 51:16.
Mstari wa 6 nisomee hiyo.
Yeremia, neno la Mungu linasema, kimbieni kutoka kati ya Babeli,
Nisomee 6. Mstari wa 6, samahani. Maandiko anasema tukimbie tutoke Babeli.
kila mtu na ajiokoe nafsi yake,
Sasa mzee na mami unayenisikiza, kijana unayesikiza, kimbia, okoa maisha yako, toka Babeli. Soma andiko.
msikataliwe mbali katika uovu wake,
Mungu anasema usikubali kukataliwa mbali katika uovu wa Babeli. Soma andiko.
maana ni wakati wa kisasi cha Bwana,
Mungu anakuja kumlipa kisasi.
atamlipa malipo.
Tulia. Kwa hiyo Babeli ya mwisho duniani, Mungu anasema atawalipa malipo, na hiyo lugha bado iko katika kitabu cha Ufunuo, fungu la Ufunuo 18 mstari wake wa 4. Sauti ilitoka mbinguni ikisema, tokeni kwake enyi watu,
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu.
twende enyi. Mungu anasema kuna watu wa Mungu ambao wako katika kanisa la Roma, kuna watu wa Mungu wako katika serikali za dunia ambazo zinataka kuunganika huko. Mungu ako na watu wake ambao wako katika makanisa ya Kiprotestanti na wengine wako katika Hindu, wengine wako katika dini za Kiislamu. Na Mungu anasema hao watu wake anawaita, anawaambia tokeni kwake enyi watu wangu. Kwa hivyo si watu wote ambao wako huko watapotea, wote walio wa Mungu watatoka huko, watasikia sauti ya Mungu, watakuja.
Amina,
Watakuja jiunge na ibada ya kweli ya Mungu ya Sabato, watakubali mafundisho yote ya Biblia, waachane na mafundisho ya uongo ya Babeli.
amina.
Tunataka kuomba. Yesu anakuita, angependa uweze kutoka Babeli. Najua kuna watu ambao wangependa kutoka Babeli. Usijali, tutaomba na nitakuombea. Na kwa sababu hufai kupiga magoti mbele yangu, itabidi nipige magoti hata mimi tuombe pamoja. Lakini kama unataka kusimama unaweza simama tuombe pamoja. Kwa hivyo tunataka tuombe, na tunapoomba Mungu anataka watu wake watoroke kutoka Babeli, watoke katika mafundisho ya uongo, wakimbia mafundisho ya uongo, wakubali kweli za Mungu.
Na hata ndugu yangu nataka kuombea Mungu akusaidie kuachana pombe, maana najua kwamba Mungu ako na uwezo na Yesu katika jina lake ako na uwezo wa kusaidia kuachana pombe. Na naomba ili kwamba Mungu akusaidie kuachana pombe na ujiunge na ibada ya kweli ya Mungu na ufuate kweli za Mungu. Unaitwa jina la gani? Jamlek Ngithiru Kamau. Basi mahali popote ulipo, wale ambao wameketi wasimame. Mimi nitapiga magoti kwa sababu ya huyu ndugu ambaye amepiga magoti, tuombe pamoja. Na mahali popote ulipo, toa kofia yako, inamisha kichwa, tunaomba na Mungu akubariki na akusaidie sana unapofanya uamuzi wa kuamini kweli. Tusalimiane hewani. Bwana Yesu asifiwe. Hapa hakuna mchezo, ni kuamini ukweli na kufuata ukweli wa Mungu. Hatujakuja hapa mzaha, hatuwezi kuacha kazi zetu tukuja hapa tuhubiri vitu ambavyo haziko. Na hakuna mtu tumeitisha pesa hapa tulipokuwa tunahubiri. Hebu tupige tuombe. Tunaomba. Baba yetu na Mungu wetu uishiye mahali pa juu mbinguni, jina lako litukuzwe. Ninakushukuru maana wewe ni Mungu mwema, mwenye nguvu, mwenye uwezo, mwenye mamlaka ya vitu vyote, ya mbingu hata nchi. Wanadamu hao wote ni wewe umewaumba ukaweka katika dunia hii ili wapate kukutukuza, lakini shetani ako na kusudi na mpango mbaya wa kuwafanya ili kwamba wasikutukuze. Maana shetani ameleta mafundisho hata ya uongo kupitia katika mfumo wa Babeli ya mwisho duniani, kanisa la Roma na makanisa ya Kiprotestanti na dini zingine zote ambazo zinakubali kukubaliana naye. Baba, nakuomba ili kwamba uwasaidie watoto wako na watu wako ambao unasema watoroke watoke Babeli, maana watu wako unawajua na unasema sauti yako wataisikia, kisha watakuja watajiunga na kundi lako, na hivyo kutakuwa na kundi moja na mchungaji mmoja ambaye ni Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa ajili ya ndugu hiyo ambaye anaitwa Jamlek Kamau, na mkabidhi mikononi mwako. Amesumbuliwa na pombe na utumwa wa pombe umemshika kwa muda mrefu. Yesu, uko na uwezo na mamlaka ya vitu vyote, unaweza kumwondolea kiu ya pombe, na Kristo kama vile uliyakemea mapepo na kutoroka, na kuomba ili kwamba Yesu hata kama ni pepo ya pombe ukaikemee ikatoke ndani yake, na ukamsaidia na ili kwamba aachane na pombe, ukamwondolea kiu ya pombe na ukamsaidia kuamini kweli zako, na ili kwamba Kristo akakutukuza kipindi cha mwisho duniani, akasimama na ukweli wako, na Yesu urudipo mara ya pili akapata nafasi katika ufalme wako. Ninaomba hata mwingine ambaye anang'ang'ana na pombe na mwingine ambaye ameshikwa na utumwa wa dhambi, uzinzi, ukahaba na mambo kama yale, Baba ukamsaidie, na ili kwamba Kristo apate nafasi ya kuamini kweli zako. Naombea yule mama ambaye anauza pale, yule mama ambaye aliye na biashara, hebu msaidie kufanya uamuzi ulio bora asije akapotea na kuangalia. Naombea yule mzee mwingine anafanya kazi ya pikipiki, mwingine anafanya kazi ya kinyozi, mwingine anafanya kazi ya duka, na wengine ambao wako na biashara katika eneo hili. Baba, wakumbuke kwa njia pekee, wasaidie kufanya uamuzi kufuata kweli zako, na ili kwamba jina lako likatukuzwe. Ninakusihi kwa unyenyekevu mkubwa, ninajua kwamba uko na mamlaka na hakuna mwanadamu atakayejiinua moyo wake atakayepona, lakini Kristo, wale ambao watanyenyekea mioyo yao, umeahidi ya kwamba utawaokoa, maana unataka mioyo ambayo ni minyenyekevu, mioyo ambayo inakujitukuza na kujiinua. Tunapotoka jioni ya leo na kuelekea manyumbani, bariki kila mmoja, tulinde, tutunze, tupe nafasi ya kesho kwenda kujifundisha. Asante kwa kila jambo, katika jina la Kristo Yesu Bwana wetu, na kuomba na kukushukuru.
Amina, amina.
Amina. Bwana akubariki na atakusaidia.